Mama. Mama. Mama.
Ah,
Shikamoo mama.
marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo.
Za huko?
Nzuri, sijui wewe.
Karibu.
Asante. Mbona nakupata kamba hauko sawa?
Siko sawa.
Sasa mbona unakaa hivyo? Mbona una mawazo sana? Ni kwa nini?
Sasa mwanangu, kama wewe ndo tegemeo langu mwanangu, eh? Alafu hapa nyumbani, eh? Hatuna kitu kabisa mwanangu. Ulikuja hakuna kitu cha ambacho umeleta hapa, ulienda na ukarudi wewe wewe. Eh? Nikuelewe jamii mwanangu.
Nakuelewa mamangu. Lakini kumbuka hata kule pia mimi natafuta bado. Maisha ni ya mbio kwanza. Lakini hata hivyo nilikuja na mipango mizuri. Si eti nilikuwa sina vitu zenye nimeleta. Na mipango mizuri mamangu nitakuelezea tu.
Ni mipango mizuri gani hiyo mwanangu?
Nitakueleza mama, nitakueleza tu. Bado niko huku na sitaenda kabla sijakueleza.
Utanieleza ama unieleze?
Nitakueleza mama.
Ni sawa na kusikiza mwanangu, lakini kitu cha ambacho nataka kusisitizia ni ya kuwa mwanangu, ujue kama wewe ndo tegemeo langu katika maisha yangu.
Ni sawa mama. Najua kuwa mimi ndo mwenye umenitegemea, na kadri venye nimekwambia nitakueleza, nitakueleza tu, lakini si leo tayari. Nipe muda kwanza.
Sasa mwanangu, nikupatie muda tena?
Ya, naomba muda tu kiasi. Niko huku mama, nitakueleza.
Ah, ni sawa. Ulisafiri vizuri mpaka umerudi vizuri.
Ah, kaka.
Ah, niambie kaka.
Oh, shikamoo kaka.
Safi sana, vipi endeleaje?
Mzima sana kaka. Vipi za madei?
Kabisa. Kabisa, ni kitambo aisee.
Ah, kitambo masee. Vipi mazuri au huko?
Mazuri yako kaka.
Yako.
Ya, nitakueleza pamoja na mama.
Ah, natamani siku moja tuende sote angalau nikakuangalie.
Kabisa.
Ah, unajua huku kijijini kuchoka sana.
Alafu na shule sasa.
Ah, shule tukifunga ni likizo mwezi ujao tayari.
Kabisa.
Sikia nikwambie Swahili.
Ndio.
Unajua Fauzi alipita mtihani vizuri kabisa.
Kabisa. Wow, hongera kaka.
Asante kaka.
Hongera bwana.
Asante sana.
Sawa, vipi madamu?
Yuko.
Yuko?
Yuko.
Wewe nitafurahi nikimuona.
Yuko hapo ndani.
Nikamwite basi.
Okay, Sawa.
Sasa hivi. Shamshaina. Shamshaina. Kaka nkuja kaka, twende ukamuone. Twende. Twende ukamuone ankuja. Twende twende. Kaka.
Sawa, mnaambie. Safi, uko poa? Fresh bwana. Really miss you. Iko poa?
Mume wangu. Umegongeka.
Nimekuwa mkubwa.
Hebu geuka.
Asante.
Mume wangu.
Uko fiti pia?
Niko fiti.
Wow. Ndo mimi sasa nimefika ise.
Hata ufurahi basi mwanangu kuja.
Mimi sifurahi mwanangu.
Ah, furahi at least na mimi basi nitaenda soko tutakula nyama.
Wale nimekuja basi na mama amenuna.
Asante mwanangu. Karibu mkae hapo.
Asante.
Sasa mwanangu Swahili,
Ndio.
si unieleze basi hata mbele ya mkeo huyu, ili pia naye asikie chenye ambacho umekileta mwanangu.
Mama, nipe muda. Si nimekwambia nitakwambia. Nitawaambia tu pamoja na madamu. Si amekuja, nitawaambia na kila kitu kitaenda sawa. Ni mipango mizuri. Siwezi nikawa nitaenda kabla sijawaambia.
Kwani unaweza kutuficha kitu wewe sisi?
Hapana, siwezi ficha chochote. Hata nikimficha hata mama, pengine hata na madamu wangu itakuwaje tena? Ama nimwambie nani zaidi ya nyinyi?
Mwanangu.
Usijali mama.
Mbona nivunja moyo tena?
Usijali mama.
Mazuri kweli mwanangu.
Yeah, kuna mazuri.
Mama yako uwe na subra. Si amesema yeye atatuambia. Kwa hivyo usijali. Wewe ni tu na subra. Ataongea tu siku moja.
Ni sawa mwanangu. Acha tusubiri tuone matokeo.
Sawa. Atakuja tu mazuri mengi.
Sawa.
Sawa. Sawa, mimi niende ndani.
Okay, ni sawa naja babe.
Sawa.
Okay, poa.
Aya.
Sawa. Si nikuache nikaongea kidogo na mkazi.
Tulete hata njugu nini crisps.
Ulicheki kwenye mkoba?
Asikuangalia, lakini si ni ile uje ututolee.
Lakini sasa shemu, si pia umekuwa mtu mkubwa, kwani mpaka ulete njugu?
Kwa hivyo mtu wamaanisha mtu mkubwa hali crisps njugu.
Ah, yuala, lakini sasa wakati kama huu na hizi hali zetu, yafaa tu wewe uridhike venye kakako alirudi.
Eh, si ndio hivyo.
Sasa
Alafu cheki. Hebu kamuite mama kwanza.
Mama! Mama!
Nenda kamuite, usimuite hapa, nenda kamuite.
Unajua kutembea nako.
Kamuite aje.
Mama.
Najua unanimisi.
Nilikuwa naweza ubaki huko usije kabisa.
Mbona?
Ah, sikumisi.
Walai.
Ah.
Najua hizi sema.
Nitasemaje na hadharani macho.
Okay, poa, tutaongea baadaye. Acha mama aje. Niwadokeze kile chenye nilikuwa nimesema nitamwambia.
Ndio mama.
Haya, sasa hizi.
Karibu mama. Nzuri mama.
Nzuri.
Karibu.
Haya.
Sasa mama, mimi nimekuita hapa pamoja na kaka na madamu wangu.
Ndio.
Nilikuwa nataka niwaeleze kile kitu yenye nilisema nitakwambia.
Ndio.
Mama, mimi ujio wangu wa kutoka kule kazini nilikuja na najua ulitamani sana nikwambie chenye nimejibeba nacho. Sasa mama,
Ndio.
mimi nimekuja na nikueleze kuwa mipango yangu ni nataka ninunue mahali ambao ninunue shamba, yani namaanisha.
Oh.
Ndiyo.
Ndio mwanangu.
Yenye itatufanya sisi sote kutoka hapa kwenye maisha ya kukodisha ili tukaishi kule kwetu.
Vizuri mwanangu.
Hongera kaka.
Ndio maana
Unaona mama, nilikwambia uwe na subra.
Hapana mwanangu. Unajua mwanangu alikuwa ametoka muda mrefu mwanangu. Na kukuja kwake nikamwona kama ameingia kinyonge, na kufika hapa pia nami sikuwa na ile amani kwa sababu nilikuwa nashangaa. Kwani mwanangu alienda tena amerudi vile hivyo alivyoenda?
Ah, mama jamani.
mama una moyo mdogo,
Unajua cha hapa ni kuomba Mungu, yani cha muhimu.
Ni kweli.
kabisa ni hivyo. Sasa mama, mipango yangu ni hiyo.
Hongera mwanangu.
Asante mama.
Nilikuwa sitarajii kabisa kwamba ilikuwa unaweza kufikia kiwango hicho.
Kila kitu ni Mungu mama.
Nashukuru mwanangu kwa mipango yako mizuri uliokuja nayo.
Nashukuru. Ndiyo. Asante mama.
Asante.
Mimi kaka nikukupa hongera kwa fikra uliofikiria.
Ndiyo.
Maana kuishi hapa ni tumechoka, mwenye nyumba kuibishia ile kila mara tunachoka sana.
Ndiyo.
Tukupata hongera.
Asante kaka.
Afadhali yani mwanangu tubadilishe maisha. Maana nilikuwa sitarajii kabisa kwa ilikuwa tunaweza fika hicho kiwango.
Ndiyo mama.
Lakini kwa sasa na mwanangu tumetoboa.
Kabisa. Mungu amefungua njia.
Nashukuru sana mwanangu. Mungu azidishie.
Sijui kipenzi kama kinasemaje.
Ah, mimi sina la kuongea.
Kabisa.
Ni furaha tu mwanangu.
Sina, ni furaha tu nimejaa.
Sawa mwanangu. Haya. Tunafanyaje sasa hivi?
Mama, mimi acha niwaache.
Ndio.
Kwa sababu kuna jamani wanane nao wenye tuna hiyo mipango ya kuwa tuende kule kwenye ile shamba.
Ndio. Ndio.
So tupangane kama itakuwaje ili tujue wazi tunaenda kule tunaenda jua kukoje.
Kweli.
Alafu vitu zenye nitajua kule kukoje, nitarudi nitakuja kuelezea.
Ni sawa sawa mwanangu.
Alafu kaka, tunaondoka sote ama hakuna shida?
Hakuna shida. Hakuna shida.
Sawa sawa, ningependa sana tuondoke sote.
Hapo mama.
Haya, sawa, ngojeni tuandalie nini nikirudi.
Hapo.
Mimi sana huwa napenda sima.
Na nilikuwa nataka kuuliza hivi Mswahili mwanangu, na mahali kwa unataka kwenda, ulikuwa utaenda na yote hapa kati ya mkeo na ndugu yako huyu kuthibitisha hilo jambo?
Ndiyo. Ndiyo. Hapana. Huyu bro tutaenda, lakini watu wenye nataka wawe mashahidi, huyu hatahusika.
Ndio mwanangu.
Mashahidi ni watu wa kama jirani hivyo, marafiki. So naweza nikaenda naye, lakini akawa hata yuko kando kabisa, hata kwa shahidi wangu kwenye zile karatasi za ile shamba.
Kwa nini tena mwanangu?
Huwa haistahili. Mtu wako hastahili kabisa kuwa shahidi wako. Shahidi wako ni mtu wa kando, kama jirani yako ama rafiki yako hivyo, unaweza kuwa nani shahidi. Lakini kakako ama mamako sioni kama, sijui, lakini Sioni kama ni kweli. Ni sawa mama, lakini nikitazamia hata bro wangu huyu bado ni mdogo.
Ndio.
Isitoshe hana kitambulisho.
Sasa kaka, hata kuangalia tu siwezi.
Kuangalia unaweza, lakini kwenye zile karatasi hautaonekana jina lako.
Sawa.
Kwa sababu hana kitambulisho?
Kwa sababu hana kitambulisho.
Hapo nimekuelewa mwanangu.
So nitaenda na wale marafiki zangu tayari mama. So kwa hilo hakuna shida.
Sawa mwanangu. Sawa.
Nikipata zile karatasi nitawaletea, mtaona kila kitu.
Uje Mswahili, nasikia uko kitaa na hatujamuona kijiweni.
Mswahili juzi namuona mitakati hapo amekuja hajafanya lolote huyo jamaa mshamba kweli.
Kweli ama jongelee?
Kweli mimi Mswahili nilimuona mimi.
Na hajafanya chochote.
Na hajafanya lolote. Kwani wewe una nini pale kwao pale zaidi ya masufuria na vikombe?
Kwa mwanangu inaonekana ametusahau, si wasela wake sisi.
Kutusahau.
Cheki huyu tumpunguze huyu.
Kwanza mwenyewe basi
Tutampunguza. Sasa tutaki msela kama huyu.
Sio poa. Jua
Waletu.
Inakuaje?
Shwari mbona?
Shwari mbona jamaa?
Shega.
Pole kwema.
Ndio hayo yani.
Karibu mwanangu.
Mimi mzima
Yaani umejileta mwenyewe.
Long time wali babu.
Kabisa, so unajua mashughuli kule.
Yaani mama kujileta yani.
Ndio mimi sasa.
Karibu maskani.
Shwari bana.
Vipi mitaani vipi yani?
Ah, fresh mbona yani kama ulivyowacha basi uko hivyo hivyo yani tuko fresh kama kawa.
Kwema kabisa.
Vipi? Tupatie mazuri.
Mazuri yako yani. Ni vile tu venye nilikuja toka juzi nilikuwa busy busy home kule, lakini lazima nilikuwa niwapitie washikaji.
Ndio hivyo. Hiyo ndio kusela hiyo sasa.
Sasa unajua nini jamaa zangu? Nina mchongo yani.
Mchongo gani?
Mwanangu yani
Wa hela, kwanza wa hela ama kivipi vipi? Maana
mwanangu wewe yani wewe mambo yako ni hela tu.
Sielewa tena.
Mwanangu sielewa.
Kwanza ndio wenyewe bana.
Ndio hivyo nina mchongo yani, mchongo wangu ni nini? Nataka jamaa muwe kama mashahidi wangu yani.
Inaonekana kuna mazuri kweli kweli hapa.
Vipi mshahara huko?
Mshahara huko. Pochi imefura.
Ama vipi? Huo ndo kweli huo sasa.
Basi mimi nadhania kama ulikuja hivyo hivyo mwanao, kumbe mambo fuli.
So ile tena nawaga kule jamaa aliwaambia anaenda tena naye.
Michakato kiasi.
Kabisa.
Mwanangu cheki, huwa tufi moyo.
Ndio sasa hii nimetimba sasa.
Sawa. Tutakula vizuri.
Lazima mnone yani.
Ama vipi?
Tubagie mchongo gani kwanza? Mchongo gani?
Umekuja umetufungua macho, ona tumekaa maskani kama hivi, hatuna jambo sisi.
Tunashauriana, ona tukiwa pamoja tunashauriana na mawazo yanazidi kuingia.
Ndio hivyo. Sasa jamani nini?
Ni kama neema kwa leo.
Yenyewe mimi jamaa alikuwa nataka nicheki mahali ninunue yani.
Bro, mchongo wa maana sana.
Kabisa. Sasa nikachekia sina washikaji wengine wenye nimetumiaga na poa ile tena natoka huku naenda kule mambele mbele. Nikaona ngoja niwapitie washikaji ili tufanye yale mambo yani. Kama mkiwa mashahidi wangu vizuri yani mtakula poa jamaa.
Kama ulivyojua yani ukafanya yani nje ukaangalia tongo.
Huo ndo wanaume
wa karibu yani
kabisa. Kabisa.
Sawa
sawa, naaminia.
Kama mkununua.
Pia sisi nasi tutatimba pia sisi.
Kabisa. Si ndio hivyo ile time niliwaambia nikitoka nikija kama kuna mchongo na wabeba.
Wajua huwezi kutuacha wewe. Nilijua tu mshikaji wetu.
Shwari jamaa. Sasa issue ni hiyo basi.
Itakuwa vizuri. Hiyo itakuwa kama lini yani?
Yo, leo ni kama leo ni Monday. Sasa issue jamaa nataka tumalizie kama kesho tayari. Kabisa.
Kesho.
Ikiwezekana kesho jamaa.
Inaonekana mchongo wa fuli huo.
Mchongo mimi nilijipanga.
Hiyo ndo sawa bro.
Na penye sasa niko empty yani.
Sasa kesho kama mida kama saa 3 ile asubuhi napita hapa kijiweni tayari. Tunakutana tunaenda kule maskani.
Wewe cheki wewe uje home bana, tufuate kwetu fresh bana, uje tugonge milangoni zati.
Magetoni kabisa pale.
Kijiwani, Magetoni bana ndo sawa ngoja cheki.
Angalia bro, Ile saa angekuja hapa tukutane hapa pamoja.
mwanangu.
Tuelewa hapa ndo machimboni
Tumeipanga mwanangu hii.
Hiyo mchongo tu wa fuli yani.
Hapa ndo mpango
Ngoma asubuhi ama jioni ama mchana kwanza?
Ndio hiyo asubuhi mida saa 3 hiyo nawapitia fuli tumalizana.
Basi kijiweni tuko tumefuata nini tuangalia machai
Hiyo madenyo
Hiyo mwanangu tumeipanga.
Na shwari basi na wakubali.
Pamoja.
Wakubwa nyinyi
Fuli jamaa. Kwa hiyo basi mchongo ni huo wanangu.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo jamaa.
Tutakuangusha.
Pamoja.
Kuondoka tena yani.
Mimi nasema sina nataka kwenda jiseti, ni kesho nikija niwe fuli kabisa.
Basi sawa, fanya fanya.
Lakini si mbio mbio hivyo.
Sawa bana.
Wanaambiaje?
Safi, haina noma, haina noma.
Pamoja, alafu wewe najua mambo yako wewe bana.
Acha wachachari.
Pamoja.
Jay.
Unaamini huyu bro huyu?
Mwanangu, mimi niko na wazo kidogo.
Ndo hawa. Safi kabisa, vipi? Salama. Salama. Kwema huko? Safi.
Karibuni sana jamani.
Furaha iliyoje.
Hii tarehe iliandaliwa na hata leo umeshasikia. Nafikiri kwa yale yote ambayo tulikuwa tunasubiri yameshatimia Basi katika hili zoezi hili ambalo tunataka kufanya, basi tuharakie muda pia.
kabisa. Ndio hivyo. Sasa tumekuja kabisa, ilikuwa tuone pale mahali, tujue ni wapi, kama pataturidhisha hivyo.
Sawa. Ninatumai kabisa yani katika mienendo yetu ama mienendo yangu katika shamba zangu ziko safi kabisa, hazina shida.
ndio
Labda nyinyi wenyewe ndio mseme hazitaki.
Hakuna shida, bora tu tuone.
Bora tu tuone.
Ya huku nako kuko sawa, hakuna shida.
Kweli.
Lakini vizuri naona heri tungejua na majina bana. Tunajua si ni wamoja sasa hii. Tumekuja upande wenu.
Zinaanza kama mimi mwenzenu, kwa sababu tuseme tumeungana urafiki ama undugu. Kwa sababu najua ukinunua shamba langu inamaanisha hata ukija kwangu, ukija niomba chumvi, basi tunaishi vizuri, lazima nikupee.
lazima
Kwa sababu gani? Hakuna maisha mazuri kama ya kuelewana.
Hivyo.
Kwa majina yangu ninaitwa Marco Matata. Sijui mwenzangu
Mimi naitwa J Mswahili, jina la Jina la utani.
Mswahili. Wewe ni msanii pia. Ina maana wewe ni jina wala cha jina wewe unaimba nini?
Jina lake lafanana na msanii.
Kabisa. Basi na wewe mwenzangu?
Mimi jina langu mimi naitwa Ali Kinda.
Ali Kinda. Wewe yani nyinyi nyote ni makinda.
Yaani Mtoto wa ndege.
Kabisa. Alafu na wenzangu pia labda
Mimi hata si lazima niwaambie, so twajuana kila siku tupo sote.
Ndio.
Kwanza ulifika lini huko?
Mimi sijua kwa radarada zangu mimi. Sawa, tunakutana naye.
Mwenzangu unaitwa nani manake?
Mimi naitwa Juma.
Ndio.
Mimi naitwa King Samson.
Bila kusahau kabisa
mzee wetu ndio mwenyewe
Baba Mtaa.
Mzee Timani mwenyewe.
Timani.
Hapa tumeshika na wasii, yani wa kuimba
Tunakujua vizuri sana wewe. Bila wewe hapa kijijini hakuendelei.
Unaona huyu? Unaona huyu? Huyu basi ni mtu ambaye katika hichi kijiji kizima tunamwangalia. Bila huyu hatuwezi kufanya mambo.
Kabisa.
Kabisa.
Huyu ndo mzee wa huu mtaa kwa hiyo.
Huyu basi siwezi kufanya lolote mimi basi bila kumwona huyu.
Ndio.
Kweli kabisa.
Sasa ninaomba nikawatambulishe shamba lenu kwa sasa, kwa sababu itakuwa lenu kwa sasa hivi. Natumaini kabisa mtalipenda na mtaridhika kabisa. Fresh.
Kabisa. Hakuna shida mzee, tunaweza kwenda.
Fresh. Tunaweza kwendeni basi.
Sawa. Na huku ni kuzuri.
Mswahili ana nini mwanangu? Eh? Mswahili ana nini? Punguza jazba. Tueleze kuna nini mwanangu? Kuna nini mwanangu? Hebu tulia, tuambie. Kuna nini? Mswahili kuna nini? Ana nini? Si tuambie mwanangu. Amekufa.
Amekufa.
Kaka.
Kwa hivyo dogo wako ndo akajikataa, sio?
Haya, yeye aliamua.
Na najua yule anaogopa kitu cha squad vile. Sasa si mkatia pesa yake akaenda zake. Sasa jamaa, ndo kama ndo hivyo tushamaliza deal yetu.
Ndio hivyo, si dogo aliamua kujikataa. Kwa hiyo kama vipi sisi tuuze, si kila kitu tuko nazo, karatasi zote zile.
Unajua kitu muhimu ni ile hatimiliki na sisi tuko nacho. Yaani kama ile ndio kila kitu. Venye tuko na ile title deed jamaa, hakuna mtu anaweza tuzuia chochote. Tunaweza tukauza bila shida. Kwa hivyo sisi kama kawaida, sio hii life tu imetuchoka bana. Hii life yenyewe imetuchoka, tumeichoka, imetuchoka. Kwa hivyo kama vipi bana, tufanyeni mipango tupauze, sisi tu tuishi fresh bana.
Na hakuna mtu mwingine kujua zaidi sisi peke yetu. Inatakikana tuwe makini.
Kweli. Mimi pia maisha ya kurandaranda nimechoshwa na mimi, at least huenda nikaelewa, simuelewa mambo yale.
Bro, toa wazo bro.
Au sio? Jamaa, mimi sina mengi ya kuongea, lakini jamaa, mambo ni kama hayo. Tuuze tu hapo maskani, pesa tugawanye, kila mtu afanye mambo yake.
Ni hivyo.
Ndio tukipata mtaji kila mmoja atafanya mambo yake tu kama kawaida.
Yule
basi yake ashesha ndio hivyo tayari.
Basi kitu kidogo tushampatia na ndio vitu vimeenda hivyo through.
Jamaa, bila kusahau hiyo ni siri yetu, hakuna mwingine kujua.
Hakuna mtu anastahili kujua, tujue tu sisi miongoni mwetu. Hakuna mtu wa nje kujua. Kwa hivyo tuweni makini, tufanye deal zetu chini chini.
Hilo nalijua.
Hata yule jamaa mwenye alituuzia pale, alimuuzia yule dogo asijue chochote pia. Tukomae tu.
Ama vipi? Poa jamaa, acha mimi nifanye shughuli zangu kiasi hapa ndani.
Nani? Nani? Oya, nani? Nani? Nani lakini mbona tutafutana? Oya, nani lakini mbona tutafutana jamani? Nani sasa? Oh. Oh. Kuna nini?
Bro. Bro. Oya, wase. Oya. Njooni jamaa. Mwenzetu. Bro.
Nini mbaya jamaa?
Sielewi mimi nimekuja mkuta hivi. Angalie. Kitu gani? Bro. Jamaa itakuwa ameliwa na nini?
Si hata ameingia sasa hivi pale tulikuwa pale akatukutea.
Itabidi nini sasa?
Jamaa, hapa kuna sasa. Nini kinaendelea?
Nini? Ama amekunywa sumu nini?
Kwa nini?
Oh, jamaa, tumchukue tumpeleke hosi jamaa. Au unasema?
Amededi.
Amededi hosi gani? Mortuary direct huyu. Huyu mortuary direct.
Amededi.
Oh,
bro.
Sasa umefanya nini? Oya. Oya. Tutafute suluhisho. Haitawezekana tuache hivi hivi huyu bro.
Tafuta suluhisho jamaa.
Itabidi tukuangalie kama ni hichi kitu. Hii kitu bana inauma bana. Tutaangalia jamaa. Kuna mtaalamu namwaminia mimi jamaa. Tutaenda kuangalia
Mwanangu mtu ulikuwa namwamini mimi wewe.
Mimi.
Mliona mkiniua ndo mnaweza tumia mali zangu? Mliona mkiniua ndo mnaweza tumia mali zangu? Robert. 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 Robert.
Nani wewe mwananiita? Sumbuana tu.
Nguo yangu haijakauka.
Oe. Njo kiasi hapa.
Na kinyonge. Unajua mazee, tangu rafiki yetu atuache basi upweke kweli. Alafu wasiwasi pia.
Mambo mimi najibu huko. Yaani chenye nimeota siamini.
Ha? Kwani umeota nini?
Mwanangu nimeota niko msituni. Napelekwa spidi bana. Huyu beshte yetu, yani cheki kama nimejia ndotoni hivi, yani sielewi kabisa.
Yule tulimuua.
Ah, huyo. Cheki, watu wangu wanapeleka spidi pa, yani hata sielewi imekorogeka hapa.
Nani? Mswahili?
Swahili si ndio?
Ah, acha mambo yako.
Wajua nini lakini mara nyingine angalia.
Mambo gani? Serious, serious.
Angalia mambo mengine ni ndoto tu za kawaida, lakini unajua wewe utashtuka. Ni uoga huo sasa. Unajua ni ile ulifanya kitu alafu hujiamini. Nini bana sisi
Sawa, nyinyi mnataka kusema ni kama ni wasiwasi.
Ah, wasiwasi itatoka hiyo.
Sawa, kama ni wasiwasi.
Ah, ni kitu tu ni vile bado uko kwa memory lakini itatoka. Vipi wewe mbona unaingia kitoto wewe? Acha kushtua watu bana.
Bwana mwelekeo
Sio watu wazima bana.
Oya, mauzauza nyumbani kuna mauzauza.
Mauzauza nini? Hebu makinika tueleze sasa, wewe unaongea na hamaki hivyo.
Mazoezi nini sasa?
Makinika tueleze mwanaume wewe.
Kuna mauzauza nyumbani kwangu, mauzauza sielewi yani.
Kuna nini si utueleze?
Mazoezi gani?
Tueleze bana, kuwa mwazi bana.
Eleza basi.
Sio kidevu.
Naona madamu ndani ya nyumba hata sielewi, sijui kama kuna mtu ameuliwa yani, sielewi yani.
Ah bana, unataka kuleta miyeyusho sasa.
Kivipi cheki? Cheki, watu lia bana, tueleze ya.
Oya jamaa, hiyo nawaambia ni ukweli jamaa.
Ah.
Kwa wanangu, nisaidieni jamaa, nisaidieni.
Jamaa muamini huyo.
Angalieni jamaa, inaweza kuwa ni kweli sababu huyo ameleta mambo hayo pia huyo.
Oya jamaa.
Kwa hivyo wewe umeona nini wewe?
Angalia.
Hebu tueleze
Inatakikana tuende kwa
Tueleze umeona nini,
kile kitu umeona
mtaalamu.
tueleze ile
nini jamaa?
Kwa mwanangu, masauti ya kuogopea ogopea hapo ndani sielewi mauzauza.
ubaga.
Naona madamu ndani ya nyumba yani hata sielewi mimi mwanangu yani.
Damu ama nini?
Inaonekana hiki chanzo ni cha sisi.
Damu kama kuna mtu ameuliwa, damu kabisa yani hata sielewi mwanangu. Ah.
Jamaa, twendeni jamaa basi kama.
Tulia, tulia, tulia.
Kuna nimekuelezea hapa yangu.
Lakini hebu tulia, tulia, nimepata kitu, hebu kaa, kaa, relax.
Angalia, mpima kwangu.
Haya, hebu kaa, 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 kaa.
Hakuna uangalie.
Si ukae hapa mwanzo, tulia bana.
Jamaa, serious wewe naambia jamaa.
Sasa hapa mimi nimeanza kusoma kitu hapa. Sababu huyo anaota ndoto, yule jamaa anamfukuza, huyo amesema sijui ameona madamu.
Ameona madamu na kule mwenzetu alikufa.
Cheki, naogopa sasa hata siwezi kuingia nyumbani kwangu peke yangu. Naogopa.
Ona.
Oh, acha nimeona mwanangu, sijawahi ona kwa maisha yangu. Sijawahi ona kwa maisha yangu jamaa.
Hakuna kitu hakiwezekani kwenye hii dunia hii tunapochezea sasa.
Oh, twendeni huko kwa mtaalamu kama ni hivyo jamaa. Sababu
huyu jamaa yeye amekuja dai chake ni maka sielewelewe mimi.
Unajua mimi hata huyo madhake namshuku, sijui alimfanya nini vile. Unajua madhake
alimganga.
Mwanangu, tena mimi niwaambia jamaa, niliwaambia jamaa, sio issue jamaa, ule mwenetu kamfanyizia sana, angalia sasa. Mauzauza hata sielewi jamaa.
Acha uoga, acha kupanic.
Niliwaambia mimi jamaa, sasa
Yatapita lakini
acha kupanic, hebu tulia.
Acha kupanic.
Wewe una panic kitu kidogo.
Maana naogopa mimi jamaa.
Nakwambia kuna bwana wangu mimi namwaminia bana, babu.
Cheki twende zetu.
Kwa jamani, fanyeni mambo ya uhakika.
Kama
tunaenda twendeni.
Poa, hebu simama yote.
Jamaa, nyayo za damu jamaa, nyayo za damu alafu ndo zikapotea hapo hapo. Nyayo nawaambia damu, nyayo za damu hizo.
Nyayo vyente.
Hapo zikapotea kabisa Jamaa, cheki mauzauza mengi.
zikapotea zenyewe.
Mashida, mashida, wajua kuna mambo fulani.
Mganga wangu nina chiserecho, mganga wangu, mganga wangu nina chiserecho, mganga wangu. Vua viatu. Nimejua tu mtafika. Nimejua. Karibuni, karibuni, karibuni. Nimejua shida zenu. Karibuni. Nimejua shida zenu. Nimejua shida zenu. Mlihusika na kifo cha ndugu yenu. Sivyo? Sivyo? Nimejua tu mtafika. Mlihusika na kifo cha ndugu yenu. Hivi anamsumbua. Sivyo? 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 Mumefika. Mumefika. Ule urafiki wenu ulikuwa kama ndugu, ndio maana nikatangulia kuongea kwamba alikuwa ndugu yenu, si ndivyo?
Ndio mganga.
Hivi anamsumbua, hivi anamsumbua, lakini msijali, mumefika hapa, mmefika. Sawa sawa vijana, sawa vijana.
Naona mauzauza mimi huwa kwenye nyumba.
Najua hiyo, najua, najua, nimejua kabisa. Hiyo ndivyo inavyoenda.
Usiniue!
Tulia.
Usiniue!
Tulia.
Usiniue!
Tulia.
Usiniue!
Tulia. Tulia. Ukitaka usalama wako, rudisha zile stakabadhi kwa wazazi wangu. Familia yangu iishi vizuri. Umesikia? Umesikia? Umesikia?
Sawa.
Ah, nenda.
Mamake Swabrini, kusema ule ukweli kabisa, ndugu yangu, mimi nilikuja nikapatwa na msiba wa mwanangu. Mwanangu alikuja akafanya kuuawa, lakini sasa najua tena Mungu yuko, najua atanisaidia. Hata kama ni wewe mwanao.
Samahani. Tunataka tuongee kidogo. Asante.
Kilichokuleta?
Shika mama.
Kuna nini?
Sisi ndo tulihusika kumuua mwanao.
Nyinyi ndo mlihusika kumuua mwanangu?
Ndiyo mama.
Na mliona hicho.